Hivi unajisikia wewe? Kwa nini unanishika? Hivi unashindwa kuongea bila kunishika? Yaani alafu umenitoa huko kote unakuja kuniitia mambo haya. Hivi unajielewa wewe?
Sasa kuongea hivi huko
Unajielewa? Kwanza usinishike.
Watoto 2000 ya jamaa.
Alafu mimi nakuona kama kakaangu, sawa? Yaani nakuheshimu kama kakaangu, alafu yani mambo unayoletea sio.
Una mtu wako, kwani mimi nyani? Mbona na mimi mtu jamani? Watoto 2000 au majibu yake eti na mtu wangu. Sasa mimi nimekuwa nyani au sokwe? Ila haina shida, nitakulamba tu. Haya.
Sasa wewe nisikilize. Huyo unatangaza mke mwenza, sijui nani, sijui mjamzito, sijui hata sikuelewi hapo maelezo yako unayotoa hayo. Yule wala hata sio mke mwenzio. Yule ni shoga yangu, afu ana matatizo. Ndio maana tukatumia hiyo mbinu kumleta pale nyumbani.
Katika pita pita zangu nikapitia sasa mashamba yangu ya kokoa. Nilichokutana nacho, nimekutana na vitu vya ajabu. Nimekutana na manyoka. Nikikwambia nyoka, na sio nyoka mmoja, walikuwa ni manyoka na wakubwa. Wale nyoka hawastahili kuishi kwenye mapori kama haya. Kwa ukubwa waliokuwa nao, walinikimbiza mpaka walinikamata. Wamenizunguka mwili mzima huu, wamenifinyanga, mimi nikawa naumia. Mwisho wa siku wameniacha na wakaondoka. Mimi nilikuwa sielewi, nimechanganyikiwa, nikakimbia spidi spidi mpaka hapa nyumbani. Hapa nilipo sielewi, nahisi kama ndoto, nimechanganyikiwa, sielewi mbele wala nyuma kwa yaliyonikuta.
Chu.
Afa kuna voisha wapata. Yaani kabisa yani umetumia njia, kakako amekudanganya, eti unakuja kuniambia sijui rafiki yangu, sijui nini. Sasa sikiza kwa taarifa yenu. Yule dada akae pale nyumbani kwangu. Yaani hapa mimi ninavyosema nayo nikiondoka namtoa haja akae huku kwa mama yako ambaye anayeumwa. Nikizani umenisikia. Yaani ndugu wangu ninavyoondoka nyumbani, mtaarifu na kakako. Yaani yule dada hakai pale nyumbani kwangu. Nikizani umenielewa.
Una akili wewe? Na bado hapa ataendelea kukushinda hivyo hivyo.
Mwana vakuruta na nakuilinga, nilikwambia mimi. Yaani mzee wangu, kama unakumbuka niliwahi kukwambia ya kuwa ukiona sehemu ulinzi ni mwingi, basi tambua usalama ni mdogo. Bado kujiuliza hilo. Nisikilize mzee wangu. Unakiona hicho kiti? Hicho kiti mimi nakifahamu fika. Nakifahamu chimbuko lake.
Sasa kijana, una maana gani? Mimi nakwambia swala hili, unaniambia hili. Kuwa serious na unachoongea.
Nisikilize mzee wangu. Labda ngoja nikufungukie, wewe ndo utanielewa. Hicho kiti hicho sio kiti ambacho nakifikiria wewe. Mimi nafahamu huyo ni kijana wa kijijini kwetu, na mimi nilishangaa baada ya kumuona yupo hapo na amekuwa kiti. Na huyo kijana unavyomuona ni kijana ambaye sio kijana wa kawaida, yaani familia yake yeye, yaani sio familia ya kawaida, yaani ni tofauti kabisa na sisi. Ni wana nguvu, wana uwezo wa ajabu. Na pia Ni kizazi cha nyoka. Sasa nilishangaa sana wewe nilipoona umemfanyia tukio kama hili, na sijui uwezo wako uko vipi, kwa sababu huyo kijana ana nguvu, hata wewe mwenyewe nguvu zako zisingeweza kufikia pale,
Shikamoo.
Ina maana bahari imechafuka, ina maana kanipeleka mlama, ina maana alijua yatatokea, ina maana yeye ndo kafanya. Huba limegeuka tanuri, mi sikufanya kwa kiburi, nami nilimpenda dhahiri, naye anajua sikutaka yeye aumie, maana ndo pumzi yangu. Anadondosha chozi akiniona nateseka, moyo wangu ndo shazima kwake, nimeshapenda. Hata adhabu gani mnipe, nimeshapenda. Ahi. Hukumu.
hata robo yake haifikii. Lakini nisiseme sana, huenda wewe ukawa na nguvu zaidi yake, ila mimi sifahamu.
Ni kweli unachosema. Ili swala umelijuaje la kijana huyu? Yale ya kuwa mimi sijawahi kukaa chini na wewe na kukueleza ili tukio.
Sawa, mimi cha kukushauri, hebu jaribu kumrudisha kwenye hali yake. Huo ndo msaada mkubwa ambao utakufanya wewe uepukane na haya matatizo.
Huwezi amini kijana wangu, mimi uchawi niliopata mimi ni wa kuweza tu kulogelogea vitu, wa kubadilisha vitu, kama chungwa kuwa embe, ndizi kuwa chungwa, ila sio wa kuvirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Kama hapo unavyoona, kumrudisha huyu awe kijana siwezi.
Kijana wangu, mgonjwa wako kwa kweli hana matatizo, na kama hana matatizo ni matatizo ambayo ya kwenda hospitali, wala hakulogwa wala hajafanya lolote.
Ndio mzee.
Unataka umpeleke hospitali, sawa?
Mzee, nasikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiniambia yule kijana hajalogwa na akiwa mtu haongei, mzee utakuwa unanikosea. Alifanya ufanyavyo kwenye kazi zako, fanya ufanyavyo mzee. Ibada yule bwana ongee. Sawa. Hangaika unavyojua wewe, kuhangaika wewe unavyotaka wewe. Ibada yule bwana ongea hata maneno mawili tu mzee. Mzee mimi nina hela. Sawa, mimi nitakupa kitu chochote unachokitaka wewe. Imradi bwana ongea maneno mawili tu. Hata mengine sipoongea family life, atajua na maisha yake. Mimi ongea maneno mawili tu ninachotaka mzee. Hebu fanya ufanyavyo mzee, yule bwana ongee.
Fedha sio tatizo. Ndugu yako tatizo lake ni la kwenda hospitali. Sijaona kitu kingine zaidi ya hicho.
Ah! Mzee! Ah! Okay sawa. Tuende kumchukua.
Hukumu, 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 hukumu.
Kweli siku ya kufanyani miti yote huteleza. Sawa mzee wangu, mimi ningeomba niambatane na wewe kwenye hili jambo. Mimi nina baba mkwe wangu. Baba mkwe wangu yeye kidogo ni mtaalamu wa haya mambo, na mimi nilishawahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo ningeomba tupange tu safari ya kuondoka sisi hapa, kwa sababu hatuna jinsi, na kiukweli safari yetu itakuwa ndefu sana. Kwa hiyo tupange tu muda au siku tuweze kuondoka, kwa sababu ukiendelea kukaa hivi yataendelea kukuta zaidi ya hayo wewe kukuta.
Sawa, nitashukuru sana ukinisaidia hili, maana hapa nilipo sielewi.
Nimekuwa kama kichaa.
Nimeadhibiwa, nimegeuzwa kiti, yeye ameona nafaa kunifanya hivi, yani ninateseka kisa.